Naam, hujambo popote hapo ulipo mpenzi mtazamaji. Ni furaha yangu kujumuika nawe Jumamosi ya leo tarehe ikiwa ni 21 mwezi huu wa 5 mwaka wa 2022. Ni furaha yangu kwamba tumeanza wikendi vema. Basi karibu kwenye jukwaa hili la Dira ya Magwiji. Niko hapa kukufahamisha mengi tuliyokuandalia toka chumba chetu cha habari. Taarifa za humu nchini tunazo mengi toka kaunti tofauti tofauti. Nayo pia tunazo taarifa za kimataifa na vile vile kwenye spoti. Naarifiwa kwamba leo mwendo wa saa 3 kamili hapa KBC tutakupeleka moja kwa moja hadi kule Berlin ambapo kutakuwa na mchuano moto wa kandanda kati ya SC Freiburg na Leipzig ambapo watakuwa wanachuana waking'ang'ania kombe la DFB Pokal. Hiyo ni fainali. Kwa hivyo usikose kuungana na KBC Channel 1 tutakapokupeleka moja kwa moja hadi Berlin kwenye mchuano huo mwendo wa mili. Basi wacha kwanza tupate vidokezo kisha nitakuarifu zaidi taarifa ambazo tumekusanyia toka chumba chetu cha habari. Usibanduke hapo ulipo.
Tumepata wagonjwa 23, 7 tayari walikuwa wamepelekwa mochari, walikuwa wameaga dunia. Kihudumia mmoja aliaga, kwa hivyo kwa ujumla tuko na 8 ambao wameaga.
Watu 8 waaga dunia kufuatia ajali kwenye barabara kuu ya Mai-Mahiu kuelekea Narok.
Ya ukabila tuachane nayo, tujue kwamba tumeishi na majirani wetu, tumeishi na watu wetu kwa muda huu wote.
Wanawake waandaa matembezi wa amani Nairobi wakitoa wito wa kampeni zenye amani. Na Freiburg na RB Leipzig zitachuana kwenye fainali ya kuwania kombe la DFB Pokal katika uwanja wa Olimpiki jijini Berlin. Naam, hizo zilikuwa vidokezo. Karibu kwenye Dira ya Magwiji, taarifa kamili. Mimi naitwa Pauline Sheghu. Anayenisaidia kwa lugha ya ishara sio mwingine ila ni Lucy Mwaura. Karibu sana Lucy, tuandamane hadi tamati. Tufuatilie moja kwa moja kupitia mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Twitter, Facebook, YouTube na vilevile Instagram. Yote ni @KBC Channel 1 na vilevile @PaulineSheghu. Karibu mpenzi mtazamaji. Taarifa ya huzuni hapa. Watu 8 wamefariki kufuatia ajali kwenye barabara kuu ya Mai-Mahiu kuelekea Narok baada ya gari walilokuwa wameabiria kugongana na lori katika eneo la Mafuta Taa. Kulingana na afisa mkuu wa hospitali ya kaunti ndogo ya Naivasha, Daktari Angeline Ithondeka, majeruhi wa ajali hiyo wanaendelea kupokea matibabu japo wanahitaji matibabu ya hali ya juu na huenda wakahamishwa hospitali nyingine.
Eneo la Mafuta Taa kwenye barabara kuu ya Mai-Mahiu kuelekea Narok, biwi la simanzi lingali limetanda saa chache baada ya ajali iliyosababisha vifo vya watu 8.
Tumepata wagonjwa 23, kati yao 23 kwa bahati mbaya 7 tayari walikuwa wamepelekwa mochari, walikuwa wameaga dunia. Watano wao ni wanawake, wawili ni wanaume. Na kwa hiyo hakati tukihudumia mmoja aliaga, kwa hivyo kwa ujumla tuko na 8 ambao wameaga, na tukabaki na 5. Kati yao mmoja tumeingiza kwa ward akiwa amevunjika miguu, na tunatarajia atapelekwa theater kuhudumiwa kwa kuwekwa chuma baadaye.
Ajali hiyo ya mkesha kuamkia Jumamosi ilitokea baada ya basi lililokuwa likielekea Naivasha kugongana ana kwa ana na lori lililokuwa likisafirisha mchanga kuelekea katika kaunti ya Narok.
Wenzetu walikuwa wametoka mazishi na ni jambo la kuhuzunisha mno, kupoteza jamii, kupoteza madada na madugu ambao wote walikuwa wanatoka katika jumuiya moja.
Peter Kuria anaelezea jinsi jamaa yake aliyehusika katika ajali hiyo aliepuka kifo kwa tundu la sindano japo angali katika hali mahututi.
Walipopata hiyo ajali nilipigiwa simu kitu saa 10:30, ndio nikachukua gari moja kwa moja mpaka hapa, lakini niliwakuta wakiwa kwa emergency room wakitengenezwa, lakini sio mzuri vile, lakini anaendelea. Nimeambiwa anaweza enda Nakuru Hospital ama anaweza enda Kenyatta.
Hao wengine 4 tunatafutia mahospitali kubwa kutuliko kwa sababu wako na Injuries kadhaa, wengine wameumia vichwa, wako na trauma ya ile tunaita head injury, na kuna ule ako na moja spinal injury. So bado tuna organize na zile hospitali Kenyatta na National Spinal vile wataelekea.
Kuna majeruhi wengi sana hapo hospitalini, wengine wamepata matibabu, wengine bado hawajapata matibabu. Tunahimiza kwamba serikali iweze kushughulikia wale ambao wameweza kujeruhiwa zaidi waweze kupata matibabu mbadala. Kwa tukiona wengine wanatolewa hapa wanaenda kufanyiwa x-ray nje, tunahimiza kwamba serikali ya kaunti iingilie kati, isije ikahusisha sana jamii, kwa sababu kuna wale wameshatolewa tayari na jamii.
Wengi wa walioathirika katika ajali hiyo ni washirika wa kanisa moja la Kikatoliki waliokuwa safarini baada ya kuhudhuria hafla ya mazishi katika kaunti ya Kisii. Mbunge wa Naivasha Jane Kihara amewarai madereva kuwa makini wanapoendesha magari hasa wakati wa usiku.
It's a sad morning for us in Naivasha. These are people who reside in Kongoni area of Naivasha. And I can only say I'm very sorry. And I wish drivers could avoid driving at night. I wish drivers could be more careful. I've been a driver of a long time, so I know driving during the day and night is not the same.
Miili ya walioaga dunia inahifadhiwa katika makafani ya hospitali ya kaunti ndogo ya Naivasha. Nikiripotia Dira ya Magwiji, naitwa Safin Achieng Ouma.